Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Afya Update, na hii ni kipindi chetu cha kuweza kujuzana mambo mbalimbali ambayo yanagusa jamii yetu, maswali mbalimbali ambayo yanakuwa magumu pengine kuulizwa moja kwa moja, lakini katika Afya Update tunakuja kukujuza, tunakuja kukufafanulia, tunakuja kukurahisishia namna gani haya mambo yanaweza yakaenda. Sasa ungana na mimi leo nimekuja na topic ambayo inasema, je, faida zipi za tendo la ndoa kwa mjamzito? Mjamzito yeye kama yeye akishiriki tendo la ndoa kuna faida gani ambayo yeye anakuwa anapata? Kuna wengine baadhi ya wajawazito ambao ikifika miezi kadhaa katika 20% mpaka 40% katika wajawazito wote, yaani katika wajawazito 100 kati ya 20 mpaka 30 huwa hawapendi kushiriki tendo la ndoa kabisa. Lakini kuna wengine ambao kwa miezi mitatu ya kwanza ya ujauzito huwa hawapendi kushiriki tendo la ndoa. Baada ya miezi mitatu kwenda kwenye 6 huwa wanaendelea tena kupenda zaidi tendo la ndoa. Na baada ya miezi mitatu ya mwisho, yani third trimester, huwa hawatamani tena tendo la ndoa. Je, kuna faida zipi wakishiriki tendo la ndoa? Na hii huwa inaleta changamoto kwa baadhi ya baba au wanaume. Wanaona kwamba ni kwa namna gani huyu mwanamke alikuwa anataka tendo la ndoa afu akakata ghafla, hapendi tena tendo la ndoa. Basi kuna mambo ambayo yanaweza kawa, siku nyingine nitakuja kukuletea kipindi ambacho kwa nini mjamzito apende tendo la ndoa na kwa mwingine hapendi tendo la ndoa. Basi leo twende na hii faida za tendo la ndoa. Faida ya kwanza kwa mjamzito ambaye anapenda, mwanamke anayeshiriki tendo la ndoa ipasavyo huwa inampa faida ya kuondoa msongo wa mawazo au kupunguza msongo wa mawazo. Kuna baadhi ya wajawazito ambao ikifika miezi mitatu ya mwisho ya ujauzito, katika miezi hiyo anakuwa anawaza ni namna gani anaweza kwenda kujifungua. Je, atajifungua kwa kawaida au atafanyiwa operation? Basi huwa anamfanya huwa na mawazo tofauti tofauti. Je, kiuchumi, labda kuna baadhi ya mambo bado hajayakamilisha kuhusiana na mpenzi wake. Kuna wakati katika miezi inaweza kawa kuna sintofahamu, basi akishiriki tendo la ndoa, basi huwa inamletea homoni ya oxytocin. Hizi ni homoni za upendo ambazo zinaweza kumfanya akawa na brain au ubongo wake ukafanya relaxation. Kwa hiyo akiwa na changamoto hizo zote, unajikuta hawazi na anakuwa na amani baada ya tendo la ndoa. Kwa hiyo tendo la ndoa linamsaidia mama mjamzito kutokuwa na msongo wa mawazo, stress itamtoa kwenye ule kuwaza mambo mengi sana ambayo ni magumu yanaweza kawa na kuja huko mbele. Swala lingine, kushiriki tendo la ndoa kunamsaidia huyu mwanamama namna gani ya kuweza kujicontrol na kuwa na self confidence. Baadhi ya wanawake wakiwa wajawazito huwa na mabadiliko ya kimwili na kimuonekano. Wengine walikuwa wembamba wanakuwa ni wanene. Sasa labda alikuwa hajawahi kufeel au kuwa ule unene, basi anakuwa na anakosa confidence. Basi akiwa anashiriki vizuri tendo la ndoa na mpenzi wake, anaendelea kuwa na kujiamini na kujiona kwamba bado niko fit, bado ninalipa. Mwisho wa siku anakuwa ana confidence hata akienda mbele za madaktari na au na wataalam wa afya wakati wa kujifungua, inamjenga kuwa na confidence. Anaona mpenzi wake bado anamjali, bado anashiriki tendo la ndoa pasipokuwa na shida yoyote. Basi hii itamjengea kuweza kuona bado ninahitajika, nathaminika na mpenzi wangu, nathaminika mbele ya jamii. Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine. Faida nyingine ni tunakuja kusema ni anapata prolactin hormone ambazo zinapatikana kwenye sperm za mwanaume, yani zile mbegu za mwanaume zinakuwa zina protini, aina fulani ya protini ambazo zimebeba. Hii protini inaenda kumsaidia huyu mwanamke kwenda kuivisha ile kizazi au mlango wa kizazi, yani kumfanya asiende kupata complication wakati wa kujifungua, kupata shida wakati wa kujifungua, inaenda kumrahisishia wakati wa kujifungua. Kwa hiyo zile mbegu za mwanaume zinamebeba protini ambazo zinaenda kusaidia ule mlango wa kizazi uweze kufunguka kwa urahisi zaidi kuliko yule mwanamke ambaye Ashiriki tendo la ndoa mara kwa mara kipindi cha ujauzito. Faida nyingine huwa inamsaidia mwanamama ambaye kuna baadhi ya wajawazito wanakosa usingizi. Baadhi ya wanawake ambao wakiwa kwenye kipindi cha ujauzito usingizi huwa ni changamoto. Sasa ambaye mwanamke anashiriki vizuri tendo la ndoa, akishamaliza au akifika kileleni, huwa inamsaidia kupata usingizi ambao ni mzito sana. Hata kama wanawake wa kawaida ambao wakishiriki tendo la ndoa baada ya kufika kwenye kilele, basi huwa wanapata usingizi mzito. Basi kwa wale ambao wanawake ni wajawazito ambao wanakosa usingizi, akiwa anashiriki tendo la ndoa mara kwa mara, kumfanya aweze kuondoa tatizo na kupunguza hiyo changamoto ya kukosa usingizi. Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine. Faida ya mwisho nakuja kuzungumzia, huwa inasaidia zaidi kwa wale ambao mwanamke akiwa amejifungua huwa anashindwa kuna wakati kubana mkojo, akiwa amejifungua kurudisha yale maumbo yake katika hali ya kawaida. Ambaye mwanamke anashiriki tendo la ndoa mara kwa mara, fanya misuli ya uke huwa inajikaza kipindi anafika kwenye kilele. Sasa hii kitendo cha kukaza kwa misuli ya uke kipindi cha kushiriki tendo la ndoa ambako amefika kwenye kilele, inaenda kusaidia wakati akiwa amejifungua kuirudisha zile misuli zake kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Nasema kwamba maumbo ya mwanamke yamekaa like kama ni plastiki ambayo ni mpira, yanavutika na baadaye yanarudi. Sasa kwa yule ambaye anakuwa anashiriki tendo la ndoa, ina maana kwamba inakuwa relaxation inafanyika na kurudi. Hata atakapokuwa amejifungua utakuwa kume relax au kumejiachia, baadaye itarudi kwa haraka zaidi kwa yule mwanamke ambaye ameshiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Kwa wale ambao wameongezewa njia kipindi cha kujifungua, huwa kwao ni rahisi kupona kwa sababu misuli yao huwa inafanya relaxation na contraction wakati wa kufika kwenye kilele. Kwa hiyo hizo ni faida ambazo nimekuletea leo. Faida ya mwisho, kifafa cha mimba. Kifafa cha mimba huwa kinatokana na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ambao unakuwa unatokana na shughuli mbalimbali, changamoto, baadhi ya wanawake ambao wametelekezwa na wapenzi wao au wanaishi katika mazingira magumu. Sasa kikompea, ana maisha magumu, ana stress, alafu kuna changamoto pia ya ujauzito ambazo zinakuwa zinamkabili, unajikuta anaweza akapata kifafa cha mimba. Lakini kwa wale wanawake ambao wanashiriki tendo la ndoa kwa mara kwa mara, wanakuwa na muda mzuri wa kupata relaxation ya ubongo na kupunguza msukumo mkubwa wa damu. Wakati mwanamke amefika kwenye kilele, basi hata mapigo ya moyo huwa yanaenda slow slow. Ina maana kwamba hata mapigo yake ya moyo kusababisha zile hizo kifafa cha mimba eclampsia inakuwa ni ngumu au sio ngumu moja kwa moja, inakuwa inamfanya hafiki kule kwenye hatari ya kupata kifafa cha mimba. Hizo ni faida za kushiriki tendo la ndoa nimekuletea, ziko tofauti tofauti, lakini hizi ndizo strong na zenye muhimu kuzijua. Hii ni Afya Update, tukutane kwenye kipindi kijacho. Mimi ni Dr. Chilo, bye bye.